Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu aliye hai. Ni wakati mwingine mzuri kabisa tumekutana kupitia madhabahu ya Siri za Biblia na tunaendelea kufundishana somo letu la maombi, na hasa maombi kwa mwezi huu. Tumedhamiria kumwona Mungu kabisa kwenye maisha yetu. Tunatamani tuendelee kujikita zaidi katika maombi, katika kumtafuta kwa njia ya maombi, ikiwa ni mawasiliano yetu pamoja na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naitwa Innocent Mashauri na leo tunatazama upenyo wa maombi katika kuvunja laana za asili ambazo zinawatesa watu wengi. Na wewe huenda ni mmoja kati ya watu ambao wanateswa sana na laana za kiasili ambazo zimetokana na mababu, zimetokana na koo zetu, koo zako, wazee huko waliweka matambiko mbalimbali, waliweka maagano mbalimbali ambayo mmejikuta mpaka nyinyi kizazi hiki kinaendelea kuteseka kabisa. Na kuna vitu ambavyo vilishapandwa, unakuta kama ni magonjwa yanakuwa yanawatokea mara kwa mara mpaka mnahisi kabisa kwamba haya ni magonjwa ya kifamilia. Kuna vifo ambavyo huwa vinakuwa vinatokea labda kila baada ya miezi au kila baada ya miaka kadhaa, na wakati mwingine mpaka mmeshachukulia kawaida. Hizi ni laana na ni lazima ifike mahali zivunjwe kabisa, ziachane na wewe, ziachane na wewe. Na wewe unayenisikiliza sasa hivi, Mungu amekukusudia wewe ndo kuivunja hii cheni ambayo iliunganishwa na mababu. Wewe ndo wa kuivunja, wa kuikata ni wewe, wala sio mtu mwingine. Nataka nikufahamishe asili nane. Kwanza tuanze kutazama hili jambo. Asili nane ambazo zinawatesa wanadamu katika sura ya laana, ambazo kwa njia ya maombi ya ukombozi na kwa msaada wa uongozi wa Roho Mtakatifu kama Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 14 inavyosema, tutafanikiwa kabisa kuponyeka, yani tutaponywa kabisa na tutakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa kama kiongozi wako wa taifa, kiongozi wako wa mkoa, wa wilaya, kanisa, kampuni, shirika, kabila au hata ukoo, kama ni kiongozi wako anasumbuliwa na asili hizi mbaya, ujue wazi kabisa atawasumbua sana, na ni vigumu sana kustawi ama kufanikiwa kiuchumi, kijamii, kiroho na hata kiutumishi. Tafakari mafundisho haya ili upate maarifa, halafu uyafanyie kazi, na kuanzia leo kwa faida yako wewe, familia yako ama familia zenu, jamii nzima na kanisa ambalo labda unasali ama unaliongoza na kulisimamia, ikalete faida. Ukichunguza kwa makini utagundua asili hizi mbaya ndo chanzo cha ufisadi, chanzo cha wizi, chanzo cha rushwa, na hata Tanzania pamoja na duniani kote kumekuwa na hizi asili mbalimbali. Asili hizi zinasumbua takribani dunia nzima na wale wanaokaa katika uso wa nchi kupitia maeneo yafuatayo. Naomba nikutajie. Kuna asili ya laana ya utaifa, kuna asili ya laana ya ukabila, kuna asili ya ambayo inatokana na namna ulivyozaliwa, lakini pia kuna asili na laana inayotokana na siku au tarehe uliyozaliwa. Tuelewane vizuri hapo. Kuna asili ambayo inatokana na madhabahu za kishetani za ukoo, kuna asili na laana inayotokana na tabia sugu au mbaya ya kifamilia, lakini pia kuna asili inayotokana na maneno uliotamkiwa ukiwa tumboni. Vyote hivi tutavitazama. Lakini pia kuna asili ambayo inatokana na mapito uliopitia. Naomba tuanze na asili ambayo inatokana na utaifa. Tukitazama kitabu cha Ezekiel 16 mstari wa 3, Biblia inasema, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkaanani, Muamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Kama nchi imefanya uovu fulani ama laana, inaingia hadi ardhini, inabidi uelewe hilo. Ukizaliwa hapo, laana inakutafuna. Ezekiel 22 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, nawe utasema Bwana Mungu asema, mji umwagao damu ndani yake, ili wakati wake upate kuja, mji ufanyao vinyago juu ya nafsi yake, ili ujitie unajisi. Umekuwa na hatia katika damu yako uliyoimwaga, nawe umekuwa unajisi kwa vinyago vyako ulivyovifanya, nawe umezileta karibu siku zako, nawe umefika karibu na miaka yako. Basi kwa sababu ya hayo nimekufanya kuwa lawama kwa mataifa na kuwa dhihaka katika nchi yote. Yaani kila taifa hapa duniani linawakilishwa na alama ya mnyama. Kila taifa, kila taifa. Kwa mfano Tanzania, mnyama wake ni twiga. Huyu mnyama ana shingo ndefu sana, anaona mbali na kutazama wakati mwingine ama wenzake wakiliwa na chui, na yeye hachukui hatua yoyote. Hii ni hali ya kuzubaa, ni hali ya hofu. Mungu akusaidie kuelewa haya mambo ya rohoni zaidi. Haina ishara nzuri wala haileti maana nzuri, na hili ni tatizo ambalo linakuwa linaendelea kukumba hizi nchi ama haya mataifa. Lakini ukitazama alama ya Marekani, wanatumia alama ya ndege ambaye anaitwa tai. Maana ya tai ni ufalme uliotukuka, na ndio maana Marekani inatawala dunia kiuchumi, kisayansi, kijeshi na maeneo mengine makubwa kama hayo. Na hiyo ni asili ya kitaifa. Tutazame asili ya kikabila. Ezekiel sura ya 16 mstari wa 3, Biblia inasema, useme Bwana Mungu Kila kabila hapa duniani linasumbuliwa na asili fulani chafu ambayo si njema na inawavunjia heshima na kuwaletea aibu. Mfano makabila mbalimbali ambayo tunayo hapa Tanzania, wewe unaweza ukawa unaelewa kabisa. Labda kabila la Wahehe, labda kabila la Wachaga, kabila la Wasukuma, kabila la Wangoni, kabila la Wanyiramba, Wanyaturu. Kila kabila huwa linakuwa lina tabia yake. Wapare, Wasambaa, Wasukuma, yani kila kabila, Wakuria, Wangoni, wa Makonde. Shida hii imelitatiza sana taifa hili, taasisi zake, jamii na hata makanisa pia. Hili ni jambo la pili. Lakini kuna asili ambayo inatokana na jinsi ulivyozaliwa. Kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 5, Biblia inasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Lakini Zaburi 58 mstari wa 3, Biblia inasema, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Ni muhimu kujua haya kwamba mimba yako ilitungwaje, kulikuwa na tukio gani siku hiyo. Lakini Waamuzi 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3, kama mama yako yuko hai unaweza ukamuuliza pia ili ujue namna utakavyoomba na kujinusuru. Hii ni kwa kuwa yale yaliyotokea siku unazaliwa yanahusiana na hatma ya maisha yako na yale yanayokupata hivi sasa. Hili ni jambo la tatu, asili ama laana ambayo inatokana na jinsi ulivyozaliwa. Lakini pia kuna asili ama laana ambayo inatokana na tarehe au siku uliyozaliwa. Unaweza ukatazama nami kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tarehe uliozaliwa imebeba hatma ya maisha yako. Baadhi ya mambo yanayokupata yanahusiana kabisa na tarehe au siku uliyozaliwa. Lakini pia kuna asili ama laana ambayo inatokana na madhabahu za kishetani na za ukoo. Isaya sura ya 60 mstari wa 2, maana tazama giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Ukisoma pia kitabu cha Ezekiel sura ya 20 mstari wa 30. Na hata Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Adhabu itakayoshambulia kabila au ukoo ulioshiriki matendo haya ya giza ni laana, magonjwa, vita, ufukara, kutokufanikiwa katika utumishi ama katika huduma ama katika maisha yako pia. Lakini kuna asili ambayo inatokana na tabia mbaya. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, neno la Mungu linasema mwanadamu ana tabia ya asili. Baadhi ya watu mbalimbali wamekuwa wakisumbuliwa sana na tabia mbaya kutokana na asili mbaya ya kishetani iliyo ndani yao. Mfano tabia ya ujeuri, tabia ya ukorofi, tabia ya ukali sana, hasira kali, ubishi uliovuka mpaka na tabia zingine mbaya kama hizo. Naomba nikuachie homework. Jiulize haya maswali. Siku uliozaliwa, wajomba zako ama ndugu zako walitamka maneno gani? Au wakwe za mama yako walisema nini siku ulizokuwa tumboni? Iliposemekana kuwa umezaliwa, watu walifurahi ama walichukia? Mawifi zake na mama yako labda walikutamkia maneno gani? Majibu ya maswali hayo unaweza kuyapata kwa njia ya ufunuo wa Roho Mtakatifu kama Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 inavyotuambia. Lakini pia hata wewe unaweza ukafanya utafiti. Ulizia wazazi wako ama ndugu zako waliokuwepo siku hizo. Laana zingine zinatokana na mapito ambayo unapitia. Waamuzi 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sasa mapito ambayo unapitia yanaweza kujenga usugu fulani na kuamsha asili fulani ya kishetani ndani yako, pamoja na kuleta madhara fulani, mfano mateso. Haya huwa yanaathiri sana mfumo wa akili na kisaikolojia pia. Lakini kuna swala labda la kuvuta bangi, akili inaharibika. Swala la ulevi, unajikuta unaleta ufukara. Ukisoma kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Sasa ili kuepuka haya mambo yote, ni lazima uzijue kanuni na maarifa za kuutafuta uso wa Bwana, na wewe utafanikiwa kwenye mambo yako. Anaposema muiteni Bwana, maana yake ni kusema kwamba yuko sehemu fulani au mahali fulani ambapo ukimlilia au ukimuita atakusikia. Na hili jambo pia linataka ufahamu wa kimungu sana wa kukusaidia kujua namna ya kumuita Mungu aliye hai. Nadhani tutaendelea kwenye somo linalofuata. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kama haujafanya hivyo, na Mungu atakusaidia kuendelea kuelewa chakula hiki ambacho anataka Roho Mtakatifu mwenyewe ukielewe. Mimi naitwa Innocent Mashauri kutoka katika madhabahu ya Siri za Biblia. Shalom.